Wiki 22 zimepita tangu jeshi la Kenya liingie maeneo ya kusini mwa Somalia kusaka wanamgambo wa Al-Shabaab waliokuwa wanaleta bugdha na kuzua taharuki mpakani na hivyo kuhatarisha usalama wa nchi. Kuanzia mwezi ujao, jeshi la Kenya litaanza kupokea amri kutoka kwa kamanda wa kikosi cha jeshi la Umoja wa Afrika Amisom. Jeshi la Kenya linasema operesheni zake zimefyonza wanamgambo wa Al-Shabaab na kuwaacha wakitapatapa.
Al-Shabaab has been displaced from almost 20 towns. In terms of landmass, we are talking of about 94,000, 95,000 square kilometers. That landmass is equivalent to Rwanda and Burundi combined twice.
Chini ya mpangilio mpya, makao makuu ya Amisom yatakuwa jiji la Mogadishu. Wanajeshi wa Kenya 16 watapewa nyadhifa kadhaa kwenye kikosi hicho kinachojumuisha maafisa wa ngazi za juu kutoka Afrika.
The command of the force will be led by a force commander of the rank of Lieutenant General, and he will be coming from Uganda. He'll have two deputies, one in charge of operations of the rank of Major General, and he will be from Kenya. There'll be another deputy in terms or in charge of logistics, and also the same rank, Major General, and he will be coming from Burundi. The head of intelligence will be Kenya, and the head of public information will also be Kenyan.
Nchi za Uganda na Burundi zitachangia wanajeshi 12,000, Djibouti wanajeshi 1,000, Kenya wanajeshi 4,600, ilhali taifa la Sierra Leone litatoa wanajeshi 850. Wanajeshi wa Sierra Leone watafanya operesheni za pamoja na jeshi la Kenya kusaka wanamgambo wa Al-Shabaab maeneo ya kusini mwa Somalia kwenye mpaka wa Kenya na Somalia.
Upon sectorization, KDF will deploy here.
Kwenye juhudi za kumaliza kero la kundi la Al-Shabaab, nchi ya Somalia imegawanywa katika mapande manne ambamo kikosi cha Amisom kitaendeleza kampeni zake.
That is Sector 4, Djibouti, and this is the areas of Hiran, Galgaduud.
Wakati huo, idara ya polisi imesema inaendelea na uchunguzi kuhusu shambulizi la gruneti Jumamosi iliyopita katika kituo cha mabasi cha Machakos jijini Nairobi. Shambulizi hilo lilipelekea watu 9 kufariki huku wengine 44 wakipata majeraha. Aidha, polisi inasema huenda majangili walihusika kwenye shambulizi hilo.
Out of fundamentalism of some youths in the country, we have had such kind of incident in the past.
Mazungumzo kati ya viongozi wa Somalia na kundi la Al-Shabaab za kutaka kuwekwa huru kwa maafisa wawili wa serikali waliotekwa nyara eneo la Wajir mwezi Januari zinaendelea. Patrick Amimo, KTN Leo.